Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na siku ya leo. Naomba Mungu utawale, unitumie, maana mimi ni chombo kwa ajili ya neno lako. Na kila roho inayesanuka kinyume mapenzi yako na ishindwe katika jina la Yesu, na ishindwe. Naomba Mungu utamalaki na uonekane mpaka mwisho wa neno hili, uonekane, watie moyo waliofunjika moyo na kuwapa tumaini kupitia kwa neno hili la siku la leo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kitabu cha Luka 19 verse 1 to 10. Luka chapter 19 verse 1 to 10. Tutapata neno la leo kutoka hapo. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Biblia inasema Luka 19 mstari wa kwanza, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Pili, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Tatu, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Ine, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Tano, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sita, akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Saba, hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Nane, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Tisa, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. 10 na ya mwisho, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kulingana na neno hili, Biblia inasema Yesu alipoingia mji wa Yeriko, kulikuwa na mtu pale aliyetamani kumuona. Biblia inasema aliyetamani kumuona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini Yesu alipokaribia pale, alimwambia asuke, maana leo yeye ni mgeni wa nyumba yake. Ni kwa sababu huyu Zakayo aliamua kumtafuta Yesu. Ni kwa sababu huyu Zakayo aliamua kumtafuta na kumwendea Yesu ili amuone. Biblia imesema alikuwa ni mtu mfupi. Kwa hivyo kwa sababu ya watu kuwa wengi angeweza kumfikia na amuone huyu ndiyo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi mnaona mahali hata rais anaenda, kuna wale hawajawahi kumuona karibu, wanamuona kwa TV. Wanatamani kuona ni wapi nitapanda ili nimuone leo, nikaribie. Naye Zakayo akajua ni mfupi, akatafuta mti apande juu ili aweze kumuona huyu ni mtu wa namna gani. Lakini kumbe ni siku yake ilikuwa uokovu. Na maandiko inasema huyu alikuwa ni mtoza ushuru tena tajiri. Bwana apewe sifa. Alikuwa ni mtoza ushuru tena tajiri. Kwa hivyo Yesu alipomwambia mimi leo ni mgeni wa nyumba yako, Biblia imesema alimkaribisha na wakaenda pamoja naye mpaka nyumbani kwake. Watu wengi walinungunika na kusema huyu ni mwenye dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa maana yeye aliamua kumkaribisha Yesu kwa njia ya uokovu na msamaha. Wengine wanaona dhambi, lakini Zakayo anaona uokovu na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile uliokoka, hakuna mtu alitoka mbinguni. Kila mtu ana dhambi zake.
Kila mtu ana misiri yake mahali ametoka. Kunaye wale wanaona hiyo, hawaoni kama ni ukweli umeokoka. Usikubali wakukwase katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Vile waliongea siku ya Zakayo, hata leo wanaweza ongea wakuone waseme hujabadilika, lakini kwa sababu wewe unajua, unaamini Yesu uliyempokea alikubadilisha, usiwaogope. Simama imara, endelea mbele, kama vile Zakayo aliendelea mbele na akafika akasema, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Wakati Yesu aliingia ndani yake, ilibidi akumbuke kuna maskini. Hapa nyuma, kabla hajapokea uokovu, hakukumbuka kuna maskini. Kuna mtu tajiri ana mali, ana vitu mingi, lakini hata maskini kile kidogo aliye nayo tena anaweza mnyang'anya, kwa sababu ule roho wa Mungu haumo ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema wakati huyu yeye Zakayo alipompokea Bwana Yesu, alifunguliwa macho, akajua kuna maskini, naye akasema, mimi kuanzia leo nitawapa nusu ya mali yangu maskini. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akakumbuka kuna maskini anahitaji kusaidiwa, na pia hapo chini akasema, kama kuna mtu nimemnyang'anya kitu kwa hila, nitamrudishia mara 4. Yesu akasema, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile ambapo kilichokuwa kimepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni kwa sababu ya uokovu mambo yako inaweza badilika. Ni kwa sababu ya kumkaribisha Yesu kwa njia ya uokovu ili wewe uinuliwe. Kuna mambo mengine hauwezi ukayapata, hauwezi ukayafikia kabla hujakubali Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kufunguliwa. Tajiri huyu yeye aliona ana mali, alihisi vizuri, lakini aliona kuna kitu kimoja kimekosa kwa maisha yake ili akamilike katika dunia na katika mbingu. Kwa hivyo akajua siri ni moja, lazima nikubali, nipokee Bwana Yesu, awe ndiye Bwana, awe ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo yeye wakati aliamua kumfuata Yesu, wengine walinungunika. Hata wewe, kuna wengi watakupiga vita, kuna wengi watasema hujaokoka bado. Biblia inasema alisimama imara, na wewe nakuombea usimame imara. Bwana asifiwe. Na wewe usidi kusimama imara, kama vile walimharibia jina, wakasema huyu ni mwenye dhambi na mbona anaenda kwa nyumba yake? Lakini yeye alijua kunaye Mungu, kunaye muweza, kunaye yeye ambaye amemuita, kunaye yeye ambaye amemfanya aone mbinguni. Maana Zakayo alijua mali itapita. Aliwekwa mtoza ushuru, kwa hivyo alitosa kupita kiasi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kuonyesha alitosa kupita kiasi, na pia akanyang'anya wengine ambao haikukuwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo alipookoka aliona hakutenda haki. Sijui wewe unanisikiza leo, kama kuna kitu ulifanyia mwingine kwa kupenda na hujarekebisha na umeokoka, hiyo lazima urekebishe, kwa maana umepatana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alirekebisha kwa sababu alipatana na Yesu, aliomba msamaha na akasema, hii kitu niliiba nitarudisha. Bwana apewe sifa. Aliona nitapea wengine maskini ili mimi nihesabiwe mwenye haki mbele ya macho ya Mungu. Kwa hivyo Mungu alimkumbuka, Mungu alimjalia neema, amani na baraka, kwa sababu naye pia alikumbuka na akasema, mimi hakika kuna mtu nilinyang'anya kitu. Kwa hivyo ukiwekwa kwenye mamlaka, usifinye wala wadogo. Bwana apewe sifa. Ukiona umeinuliwa, pengine wewe ni human resource mahali, pengine wewe ni manager mahali, pengine wewe ni kiongozi mkubwa mahali, wale wadogo usiwafinye, maana macho ya Mungu inawatazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye alijua kuna kitu atakosa, ndio maana alifunguka macho na akasema, hata kama ni nini nimepata. Na alikaribisha ule uokovu kwa furaha mpaka Yesu akasema, mimi nilikuja Kutafuta. Na wewe ambao umepatana na Yesu, ukienda kutoa ushuhuda, ukienda kwa wale wengine, waambie ukweli, Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anatenda mambo makubwa. Bwana Yesu yeye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu ni mwanzo tena mwisho, na hata kuacha kama utakubali umutafute. Maana hapa maandiko yamesema alimutafuta mpaka akasimama kwa watu akajiona hawezi muona. Ili aombewe uokovu lazima apande juu ya mkuyu, na vile alipanda, Bwana Yesu alimwambia shuka chini, maana siku ya leo uokovu umefika na mimi ni mgeni katika nyumba yako. Kwa hivyo kama una magonjwa, umepanda mahali kwa ajili ya hiyo magonjwa, Bwana atakusukisa ili upone na ukae kwa amani katika jina la Yesu. Kama unazunguka na shida mbalimbali, Bwana anasema mahali hapo mlima, mbele yako unaona mlima, unaona mti kama mkuyu ambao we mwenyewe umepanda na hujasuka mwenyewe kwa sababu ya mateso. Bwana anasema atakusukisa ili upate amani na baraka tele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kuna vizuizi gani, haijalishi watu ni wangapi wamekuzuia usimuone Yesu mbele yako, lakini sauti inasema sasa utamuona katika jina la Yesu. Haijalishi kuna vizuizi gani, maana pale maandiko imesema watu walikuwa wengi, lakini Mungu akamfungua macho akamwambia tangulia mbele na wewe uende upande juu ya mkuyu, ili katika ule mkuyu utamuona naye atakuita. Biblia imesema Yesu alimuona akamuita. Hakukuwa watu wengi mahali pale. Kwa hivyo aliona imani ile ilikuwa ndani ya Zakayo, ambaye iliyetaka Kristo, ambaye iliyetaka uokovu, na akaona huyu mtu ni kweli anamhitaji Bwana Yesu ili amuokoe, ili amuonyeshe njia ya uzima wa milele. Unaweza pata vitu yote ya dunia hii, lakini ukose kuingia katika ile kiti, katika ile uzima wa milele. Kwa hivyo yeye vile aligundua siri, Biblia inasema alikuwa tajiri, lakini alijua utajiri huu bila Yesu ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Alijua utajiri huu, haya mali yote bila Yesu, hakika haya mambo yote ni bure. Akasema lazima nimwendee Yesu ili anionyeshe njia. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa dunia wanaanza kukuonyesha njia nyingi upotee, lakini njia ni moja. Yesu Kristo ndio njia ya ukweli. Hawezi kukuaibisha hata ufutwe kazi, hata ulale njaa, hata ugonjeke, hata kutupa. Kuna watu wanaweza kaa pamoja, wanaona kama wanapendana sana, lakini mmoja akilemewa, pengine ni ugonjwa, ni ukosefu, kukosa kazi ama mambo mengine, itabidi mwingine amwache mwingine. Lakini Yesu haijalishi utakuwa katika hali gani, hata kuacha kamwe, atakuwa pamoja nawe mpaka mwisho. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Zakayo alimtafuta. Na wewe leo tukiomba hapa, kila mahali unaenda umtafute Yesu. Si vyema tuombe hapa, wewe una kazi unaenda unalala. Ninapoomba inamaanisha ile neema ndiye itakuongoza, ile neema ndiye itakusikilia, ile neema ndiye itakutangulia, ile neema ndiye itakuonyesha ni ofisi gani nzuri, ni wapi utafanya biashara mzuri. Lakini wewe ukienda ulale, ungojee tu ikuje, utakufa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alienda kutafuta amuone nani? Yesu. Biblia inasema alimtafuta. Kwa hivyo na sisi katika hekalu, popote pale ulipo, lazima umtafute Yesu. Kama ni kazi, umwambie nitangulie mbele, uache kunungunika, maana tumesikia kunaye wengine wakiona mema kazi yao ni kunungunika. Lakini wewe mwambie Bwana, nitangulie kwa kazi zangu, nitangulie kwa biashara yangu, nitangulie yangu, nitangulie kwa njia zangu. Kwa hii magonjwa, unaweza kuwa umepimwa na daktari na amekuambia haoni ugonjwa kabisa, lakini mwili imekataa. Mwambie Yesu, daktari amesema hakuna magonjwa, ama iko lakini hujapona. Yesu anaweza.
Bwana asifiwe. Yesu anaweza, ni wewe umuite na umwambie kama Zakayo alimuita akaitika, na sisi tukimuita hapa ataitika katika jina la Yesu. Kama Zakayo alimuita akaitika, na sisi tutamuita na ataitika katika jina la Yesu Kristo. Tutaona mema. Mahali tunaona mlima kutakuwa nchi tambarare katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni milima ya magonjwa, iwe ni milima ya kukosa kazi, iwe ni milima ya vita, una amani, pokeeni hiyo amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona yeye alipoona uokovu alifurahi, lakini wengine wanasema huyu ni mwenye dhambi anaenda kufanya nini kwake? Unafikiria wale waliokuwa wanamkemea ni wazuri? Ni wazuri. Wanaona Zakayo ni mwenye dhambi, wao wenyewe hawajajiona, ili watubu, wakatae dhambi, wamrudie Kristo ili wamfae yeye kulingana na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna watu mbele unaona ni wengi, unaona huwezi pita, lakini Mungu wa mbinguni atakutangulia na utapita katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliona hawezi onekana, maana ni mfupi. Hata wewe mwenyewe kuna mahali unaona hauwezi ukafika. Ni kweli unaona hivyo kwa sababu uko peke yako. Mkaribishe Yesu akusaidie ili ufike mahali unaona peke yako hauwezi. Katika jina la Yesu utafika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alimkaribisha, alimuona. Na sisi wacha tuombe neema ya Mungu ili tutangulie mbele. Mahali kuna milima hii, mahali kuna vita mbalimbali, Bwana aingilie kati kulingana na neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii neema inatosha. Mungu ni mwaminifu. Walimfuata, ndio maana aligombea wengine. Vipofu wakaona, waliyekuwa na magonjwa mbalimbali wakapona, waliyekuwa na mapepo ikatoka kwao, kwa sababu walimuendea. Na wale walikuwa wawezi walipepwa wakapelekwa kwa Yesu ili awaombee, ili wafunguliwe mahali walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote ambao umefungwa, kwa maana Yesu ako hai na yuko hapa afungue waliofungwa, atashughulikia hayo na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo kama huyu Zakayo alitendewa mema, wewe Mungu tendea mema, atakutangulia, maana yeye ni mwaminifu, yeye ako hai na neno lake ni ukweli. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mmoja alikuwa amegonjeka kidole hiki kikafura kabisa. Kwa madaktari alitembea akapimwa, anaambiwa anafinywa usaha unatoka, anaambiwa ajipe moyo, siku moja atapona. Ilikuwa inamuuma kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa inamuuma na ameokoka, Yesu ni Bwana. Anaomba mpaka anaisikilia hivi, anasema Mungu niponye katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si dhambi alikuwa ametenda, ni Mungu aliyetaka apitie hiyo hali ili amtengenezee ushuhuda, ili siku ile atapona akumbuke kuna uokovu, kuna uponyaji ndani ya Yesu. Kwa hivyo yeye alisimama akazidi kumwamini Mungu. Hakufika mahali aseme kwa vile sijapona, wacha niende kwa mganga nijaribu. Alivumilia kama Ayubu, na mwisho kwa sababu ya uvumilivu wake huyu Mungu, maana ni mwaminifu, alimtendea akapona. Na kila mahali alienda alitoa ushuhuda akisema, nimemuona Bwana Yesu, nimemuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe kila mahali utaenda, Mungu atakutangulia, atakutendea makubwa kama unamwamini. Hebu niona wale wanamwamini. Bwana apewe sifa. Unajua huwezi kumwamini plus stress. Bwana apewe sifa. Huwezi ukamwamini Kristo plus stress. Hiyo maombi huwezi fanya kazi. Kwa maana ndio wewe ni mtu wa imani, lakini upande mwingine unaona ninaamini ndio, lakini yale ninapitia sioni kama yataisha hivi karibuni. Sio wewe utamaliza. Ambie mwenzako, si wewe utamaliza. Mwambie tena, si wewe utamaliza hayo mambo. Mwambie tena, si wewe utamaliza hayo mambo. Lakini Bwana Yesu atakusaidia kumaliza. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako chochote ulinyang'anywa. Mwambie tena chochote ulinyang'anywa. Mwambie kwa sauti chochote ulinyang'anywa. Mwambie tena chochote ulinyang'anywa. Tarajia ulipwe mara nne. Tarajia ulipwe mara nne. Tarajia ulipwe mara nne katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulinyang'anywa baraka, Biblia imesema double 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 mpaka mara nne. Bwana asifiwe. Hiyo inaletwa kama umekaa muda mrefu na huna kazi. Hebu bwana niona wala hawana kazi kabisa, usiinue na uko na kazi. Bwana asifiwe. Kama huna kabisa. Bwana asifiwe. Huna kazi kabisa, kuja upige magoti hapa. Huko kando kando. Hiyo neema kabla haijaenda iwapate mupate kazi. Na mrudi hapa kumupa Mungu utukufu. Wengine pande hii. Na mrudi hapa kumpa Mungu nini? Utukufu. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kazi mlinyang'anya kuanzia irudi kwa mikono ye, katika jina la Yesu irudi kwa mikono yenu. Tusimame mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka. Biblia imesema Baba, mwana wa Mungu, chochote Zakayo alinyang'anya watu alirudisha mara nne. Bwana majeshi na watendee mema. Yoyote yule ananitazama, yoyote yule ananisikiza Baba, na kuna vitu zake alinyang'anywa, ile setani iliyemnyang'anya vitu zake, shindo katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu. Baba, tamaraki na uonekane kuanzia leo, arejeshewe katika jina la Yesu, arejeshewe. Kama ni kazi arejeshewe, kama ni ndoa Baba arejeshewe, kama ni ndoa Baba arejeshewe katika jina la Yesu, arejeshewe. Baba uonekane kwa sababu wewe ni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hawa wapendwa wamepiga magoti, hawana kazi. Mungu wa Yakobo, naomba ukafungulie mlango katika jina la Yesu, ukafungulie mlango vile uliambia Zakayo akasuka. Bwana majeshi na Mungu mwenye rehema, Mungu wa mbinguni mwenye neema na mamlaka, ufungue milango ya kazi mbele yao, ufungue milango ya kazi mbele yao, wapate kazi kubwa kubwa katika jina la Yesu, wapate kazi kubwa kubwa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni uonekane mbele yao, kila vizuizi ukaondoe mbele yao. Roho ile nako sio kasipata kazi na ishindwe. Shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha. Uwatakase wanapoenda kusimama kuanzia leo kutoka kwa hii madhabahu Baba, neema yako na iwatose kila mahali wanaenda, tangulia mbele. Fungua neema na baraka ya kazi mbele yao, fungua neema na baraka ya kazi mbele yao, fungua neema na baraka ya kazi mbele yao. Wale walio wagonjwa waponye wote katika jina la Yesu. Bariki watu wao kutoka kila pembe zote nne za ulimwengu. Wale wanapitia hali ngumu mbalimbali, Jehova El Shaddai, Baba wainue katika jina la Yesu, wainue katika jina la Yesu. Baba wainue hata wagonjwa, Baba wainue katika jina la Yesu na wapone. Baba Mungu tamaraki na utawale. Kifo na mauti ishindwe. Vita ya shetani kwa watu wako ishindwe. Mapepo na majini ishindwe. Mateso na ishindwe. Kila vita ya shetani na ishindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Palago torobosika Yesu rebagantarabosaya. He Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Zakayo aliitana Baba ukaitika. Kila mmoja ameamini Mungu wa Yakobo. Unajua hali yake kwa sababu yeye ni Mungu. Aliye mgonjwa mponya na kumuinua. Yoyote ana kazi mbariki na kumuinua. Hiyo neema imutose abarikiwe na kazi katika jina la Yesu. Bariki watu wao kutoka kila pembe. Togori bagantara bosika radaradai. Naomba amani na baraka. Naomba amani na baraka. Naomba amani na baraka. Togori bagantara bosaya. Takapatoka kwa hii madhabahu. Wabariki katika kazi mbalimbali. Pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe wote na Mungu wa mbinguni awalinde.
Miwili, milango iwazi, mmoja mwembamba na mpana, chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mteue Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mteue Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Je, unatamani kuingia uzima milele? Chagua kuachana na dhambi, chagua moja tu. Je, unatamani kuingia uzima milele? Chagua kuachana na dhambi, chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Israeli, oh Israeli, wateule wake Mungu. Natangaza. Israeli, oh Israeli, wateule wake Mungu. Imeandikwa kwamba siku moja watarudi nchi yao. Imeandikwa kwamba siku moja watarudi nchi yao. Israeli, oh Israeli, wateule wake Mungu. Natangaza. Israeli, oh Israeli, wateule wake Mungu. Imeandikwa kwamba siku moja watarudi nchi yao.
Angalie tuone ya kwamba
Israeli ni mshindi. Unajua kwamba Israeli ndiyo
nchi yenye watu wateule,
ni taifa lenye nguvu za kimbingu,
nchi yenye Mungu.
watu wake
Sisi ni wateule.
Sisi ni wateule.
Matendo yako na matendo yangu ndiyo yatatuokoa. Dada yangu, matendo yako na matendo yangu ndiyo
Yatatuokoa.
Wokovu wako na wokovu wangu ndiyo utathibitisha.
Wokovu wako na wokovu wangu utathibitisha.
Ndiyo Matendo yako na matendo yangu ndiyo yatatuokoa. Ndugu yangu,
Matendo yako na matendo yangu ndiyo yatatuokoa.
Wokovu wako na wokovu wangu ndiyo utathibitisha.
Wokovu wako na wokovu wangu ndiyo utathibitisha.
Wakati sasa umefika
Rudi kwao Israeli,
ni hatima ya taabu hizi.
rudi kwao Israeli.
Angalie tuone ya kwamba
Israeli
ni mshindi.
Unajua kwamba Israeli ndiyo
nchi yenye
watu wateule, taifa lenye nguvu za kimbingu,
ni nchi yenye
watu wake Mungu.
Sisi ni wateule.
Sisi ni wateule.
Anatuangalia, anajua wale wake.
Wakati sasa umefika
Rudi kwao Israeli,
dunia nzima yaanza kuhisi.
rudi kwao Israeli.
Tuangalie tuone ya kwamba
Israeli ni mshindi. Unajua kwamba Israeli ndiyo
nchi yenye
watu wateule, taifa lenye nguvu za kimbingu, yenye watu wake Mungu.
ni nchi Je, sisi ni wateule?
Je, sisi ni wateule?
Duniani twapita, sisi tu wasafiri.
Duniani twapita twaelekea mbinguni.
Duniani twapita, sisi tu wasafiri.
Duniani twapita twaelekea mbinguni.
Tuketi pamoja,
Tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi.
Tuketi pamoja,
Tutakula pamoja, nyimbo za ushindi.
Tutaona dunia na vyote vilivyomo.
Sema kwaheri, kwaheri, ewe dunia.
Tutaona dunia na vyote vilivyomo.
Sema kwaheri, kwaheri, ewe dunia.
Tutaona dunia na vyote vilivyomo.
Sema kwaheri, kwaheri, ewe dunia.
Tuketi pamoja,
Tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi.
Tuketi
Pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi.
Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Anatukumbatia
Na kutufuta machozi.
Tukifika mbinguni tutamuona Bwana.
Anatukumbatia na kutufuta machozi.
Tuketi
Pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi.
Tuketi
Pamoja, tutakula pamoja,
Chapter 6 verse 2, it says, "Honor your father and mother, for this is first commandment with a promise there."
Shambani mwa Bwana kuna miti mingi kweli ya aina mbalimbali, na kila mtu kile upandacho wewe ndicho utakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda.
Praise God again. My name is Sheila Kwamboka and I have a song. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu,
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu,
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi, kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa baraka,
Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi,
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ushindi,
Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi,
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
John 3:12, it says, "This is my commandment that you love one another just as I love."